Hello, mambo vipi traders? Karibuni tena MPG Forex. Naitwa Jobson Edward. Leo nataka nikwambie kwamba trading sio mathematics, useme kwamba ukipiga hesabu unapata majibu. Lakini pia trading sio system fulani ambayo ukiiweka kwenye chart inaanza kuprint pesa kwa ajili yako. Na kama ukipata bahati uka make money kwenye market bila kuwa na system, lazima utazirudisha tena pesa kwenye market. Kwa sababu trading ni biashara ambayo unatakiwa uiendeshe professionally all the time. Kutokana kwamba trading inahitaji uwe vizuri katika mambo mengi mengi sana. Kwenye biashara ya trading kuna washindi na kuna watu wanaoshindwa. Means kuna winners and losers. Na ili uweze kuwa winner unatakiwa uichukulie trading kama biashara na usiichukulie trading kama labda gambling au ukaichukulia kama mchezo fulani. Unatakiwa uichukulie trading kama biashara, ndo utaweza kujiposition wewe mwenyewe katika upande wa watu wanaoshinda kwenye hii biashara ya trading. Lakini ukiichukulia trading kama gambling, you'll never make it. Sasa ili uweze kuichukulia trading kama biashara, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie vya msingi ili uweze kuichukulia trading kama biashara, kwa sababu mtu kama ana biashara yake lazima kuna vitu vya msingi ambavyo anavizingatia. Kuna vitu vya msingi sana ambavyo labda kufungua na kufunga biashara yake, kuongea na wateja, kufanya inventory, kuweka record ya biashara, mauzo, kufanya marketing na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa trading kuna mambo ya msingi ambayo pia unatakiwa uyazingatie ili uweze kuiposition trading yako ikawa kama ni biashara ambayo inakuingizia kipato na wewe ukaweza kufanikiwa kwenye hii biashara ya trading. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukwambia mambo ya msingi ambayo unatakiwa uyazingatie ili uweze kujiweka katika upande wa washindi na ili uweze kuichukulia trading kama biashara. Make sure unafuatilia hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kuichukulia trading kama biashara na upate mafanikio. Kwanza kabisa ni kazi. Unatakiwa kufanya kazi sana, kwa sababu kwenye biashara yoyote ile, mmiliki au mtu anayeiendesha biashara atatakiwa kufanya kazi sana ili kuweza kuisogeza mbele biashara yake. Kwenye trading unatakiwa ufanye kazi sana, unatakiwa ufanye backtest za kutosha, unatakiwa ufanye research, unatakiwa ustudy priceaction, hizi market structure, unatakiwa udedicate masaa mengi sana kwenye masoko na lazima uwe na passion. Vyote hivyo vinakuja kutokana na passion. Kama hauna passion hauwezi kudedicate muda, hauwezi kupoteza masaa mengi kuangalia machati, kusoma, kufanya analysis, huwezi kufanya hivyo vitu. Lakini yote hiyo inaanzia kwenye passion kutoka kwenye nafsi yako. Je, kweli unapenda trading na unajua manufaa ya trading baada ya kuwa umeshafanya kazi kwa kiasi kikubwa? Manufaa ya trading kwamba always huwa kuna kitu ambacho kina motivate mtu. Mtu hawezi kukomaa tu kwenye kitu ambacho haoni manufaa yake mbele. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba unajimotivate wewe mwenyewe, unajua nini ambacho kipo mbeleni baada ya wewe kuwa umesha master trading. Umeona, lazima ujue kwamba trading ni kazi ambayo inalipa na ina malipo makubwa sana endapo kama utawekeza muda mrefu kwenye education pamoja na kujifunza wewe mwenyewe. Kwa hiyo unahitaji kufanya kazi kama ambavyo mtu yoyote anayeendesha biashara anafanya kazi. Ataamka asubuhi, ataenda atafungua biashara yake, ataanza kufanya marketing, ataanza kutafuta wateja, ataweka rekodi za biashara yake. Pia kwenye trading unahitaji masaa mengi sana ya kukaa kwenye chati, kufanya analysis, kufanya hizo backtest, kupima strategies mbalimbali, kuangalia kwamba ipi inafanya kazi, ipi haifanyi kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ujiposition ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi ya kutosha kwenye trading ili uweze kuendesha biashara yako kama trading. Sio tu ukawa trader yule ambaye ukiamka tu pap dakika 2 3 chati tayari umebuy umesell. Lazima ufanye kazi kabla ya soko halijafunguliwa, lazima ufanye kazi baada ya soko kufunguliwa. Kazi inayosemea ni kufanya analysis, umeona, kutafuta information ambazo zinapatikana kwenye vyanzo mbalimbali online, information zinazohusiana na pairs mbalimbali au index au stock ambazo wewe una trade. Hiyo ndo kazi ambayo trader anatakiwa aifanye. Kitu cha pili au jambo la pili la msingi sana ambalo watu wengi wanaoanza trading waga wanaliignore ni capital, mtaji. Watu wengi wanaoanza trading huwa wanatakaga waanze na minimum, yani kianzio cha chini kile ambacho brokers wengi wanakuwa wana offer, ambacho always huwa kinakuwa ni $10. Kitu ambacho kiuhalisia ukija katika biashara ya kawaida, kama unataka kufungua duka la nguo au duka la viatu, huwezi kusema kwamba utaanza na 27,800. Capital ni kitu kimoja ambacho huwa pia kinapelekea watu wengi wanafeli kwenye hii biashara, na watu wengi wanaichukulia hii biashara ni kama gambling. Mtu unaweka $10 unataka upate $100 au $1,000. Hiyo ni gambling. Kwenye trading hakuna kitu kama hicho. Ili uweze kuichukulia trading kama biashara, ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa na capital ya kutosha kuweza kutrade. Kama ambavyo mtu yoyote anayefungua biashara yoyote ile atatakiwa awe na capital ya kuweza kulipa wafanyakazi, awe na capital ya kuweza kulipia jengo, awe na capital ya kuweza kuendesha biashara yake at least kwa miezi miwili, akitarajia kwamba hatopata faida yoyote, umeona, mpaka hapo baadaye. Lakini kwenye trading watu wengi mindset zao wanaokuwa wanaanza, unakuta watu wengi wanataka waanze na $10, $10, kianzio cha Chini. Kazi kubwa sana, kwa sababu kwenye trading unahitaji pesa ili utengeneze pesa. Yaani hayo ndo maajabu ya kwenye hii biashara, ni kwamba unaweka hela ili utengeneze pesa. Kwa hiyo jinsi unavyoweka kiasi kidogo ndo jinsi utakavyojilimit kutengeneza kiasi kidogo pia, lakini kadri unavyoweka kiasi kikubwa ndo kadri jinsi unavyojiongezea wigo mpana wa wewe kutengeneza kiasi kikubwa. Lakini ukiachana na hayo yote hayo, jambo kubwa kabisa na la msingi ni kwamba kwenye trading kuna kitu kinaitwa commissions pamoja na slippage. Slippage ni ile tabia ya market maker anakuingiza kwenye order kwa bei tofauti na wewe bei ambayo umetaka kuingize. Na mara nyingi waga inatokea mida ya news. Ni mtindo fulani ambao market maker anakuwa anatengeneza faida ya haraka na wewe anakuwa anakuingiza kwenye position ambayo inakuwa yani anakutengenezea mazingira ya wewe kufeli. Lakini hiyo ni kwenye news. Ukiwa na capital ndogo, hivi vitu viwili, commission pamoja na mwenzake slippage, watakutoa kwenye mchezo. You'll never survive. Japokuwa kuna bahati inaweza ikatokea, unaweza ukapata bahati bei ikaenda tu upande wako kwa kutumia system au strategy yoyote ile, uweze ukafanya kitu kama hicho. Unaweza ukafanya kitu kama hicho, lakini ni kwa muda kidogo mrefu, au endapo kama utapata trend, utaingia kwenye position mwanzoni mwa trend, alafu ukatembea na trend. Yaani ulivyoingia bei ikaenda upande wako ukatembea na trend. Umeona? Sasa hizo ni lucky, tunaziita ni bahati. Lakini unapokuwa unataka kweli kutrade na unataka kufanya biashara, unatakiwa uwe na capital. Kama una uwezo wa kuwa na capital, kama una uwezo wa kuwa na mtaji, basi make sure unakuwa na mtaji. Lakini mtaji unakuja baada ya kuwa tayari una strategy. Nadhani hapo nimeeleweka. Na swali kubwa ambalo watu wengi wanaoanza kufanya hii biashara huwaga wanakuwa wanajiuliza ni kwamba kianzio au nianze na kiasi gani kuanza kufanya hii biashara. Hilo ni swala ambalo waga linawasumbua watu wengi sana wanaoanza trading. Sasa leo nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba kama kweli unataka kuifanya hii biashara na unataka uifanye kwa muda mrefu na kwa mafanikio, baada ya kuwa tayari umeshapata strategy na baada ya kuwa tayari umeshafanya backtest, umeshaipima hiyo strategy yako na umeona accuracy yake, na baada ya kuwa tayari umeshajua mambo yote ikiwemo risk management na vitu vingine vyote, make sure kama unataka kuifanya hii biashara kwa muda mrefu na kwa mafanikio, make sure kianzio kinakuwa at least $10,000. Japokuwa brokers wengi wana offer kianzio cha chini dola 10, lakini mimi nakwambia kwamba kama unataka kuifanya kwa muda mrefu na kama unataka usipate shida kutokana na hivyo vitu kama commissions, slippage, lakini pia sometimes kuwahi kutolewa au kutolewa kwenye position. Unaona, unaweza ukatolewa kwenye position kutokana na capital ndogo. Sometimes unakuwa limited kutumia lot size ndogo sana kwa sababu capital ni ndogo, huwezi kutumia lot size ya juu kidogo. Kwa hivyo vitu vyote vinakuja kutokana kwamba capital ni ndogo. $10 ni ndogo sana kwenye trading. Ili uweze kuichukulia trading kama biashara na ili uweze kuifanya baada ya kuwa, narudia tena, baada ya kuwa tayari una strategy, kwa maana kwamba tayari una mbinu ambayo umeshaifanyia backtest na umegundua kwamba inafanya kazi, basi hapo kianzio kwa kutokana na mimi, hii ni experience yangu mimi kama Jobson Edward, kianzio cha chini ambacho unatakiwa uwe nacho, make sure at least unakuwa na $10,000. Hapo utapata mafanikio makubwa kupita maelezo. Umeona, ijapokuwa hata ukiwa na kiwango chini ya hapo haikuondolei kibali cha wewe kwenda kutrade. Unaweza ukatrade na hata $10 kama ambavyo brokers wana offer kianzio hicho. Lakini ili uichukulie trading kama biashara na ili upate mafanikio, nadhani $10,000 ni kianzio kizuri zaidi, na ni kianzio ambacho ukiwa na mbinu unayo mfukoni au kwenye akili yako unayo mbinu, basi utafika mbali zaidi. Jambo lingine la msingi sana ili uweze kuichukulia trading kama biashara ni kutoichukulia trading kama gambling. Unatakiwa uondoe tabia zote za kubeti beti, unatakiwa uziondoe ili uweze kujiposition wewe kama trader kwamba unafanya biashara ya trading. Japokuwa ndio kwenye trading kuna probabilities, kwa hiyo make sure unazipima hizo probability. Make sure siku zote unapima probability ya kushinda. Usipopima probability ya ushindi, manake unafanya gambling. Na ili upime probability ya kushinda unahitaji strategy. Mbinu ndo inayopima probability ya ushindi. Mbinu yoyote ile ambayo utaiapply, ambazo hizi mbinu zinazopatikana, sijui market maker, sijui smart money concept na nyinginezo, hizi ndo tunasema kwamba zinapima probability ya ushindi, kwa sababu soko ni la kipekee na muda wowote linaweza likafanya kitu chochote kile. Hakuna system ambayo ina accuracy ya 100%, lakini always uhakikishe unazipima possibility za ushindi. Always lazima upime probability ya ushindi. Je, hapa nikiingia kwenye hii trade na asilimia ngapi za kushinda? Kuna asilimia ngapi bei inaweza ikaenda upande wangu?
Umeona, lazima upime hicho kitu, na ili upime hicho kitu unahitaji mbinu ama strategy ambayo ndo yenyewe inayopima probability ya hiyo trade kwenda upande ambao wewe unataka iende au wewe unafikiria kwamba itaenda. Lakini usipofanya hivyo, usipopima mbinu, manake unafanya gambling. Na kufanya gambling wote tunajua kwamba ni kubahatisha, ni bahati nasibu, lolote linaweza likatokea. Na ukiweka tu hiyo mentality ya gambling, manake hiyo sio tena biashara, wewe unafanya gambling. Kwa hiyo make sure siku zote, ili uweze kuichukulia trading kama biashara, always unaondoa tabia za gambling always. Na ili uziondoe tabia za gambling, make sure katika kila entry ambayo wewe utaingia, katika kila order ambayo wewe utaplace, katika kila position ambayo wewe utajiweka, hakikisha unakuwa unapima possibilities pamoja na probabilities za bei kwenda upande wako. Na ili upime possibilities na probabilities za bei kwenda upande wako, unatakiwa uwe na mbinu ama strategy. Strategies zipo nyingi sana ambazo unaweza ukajifunza wewe mwenyewe. Kuna strategies ambazo ni technical strategies, lakini pia kuna strategies ambazo ni fundamental strategies. Zote ni njia na zote zinatupeleka pale pale kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi ya kutosha, uhakikishe unafanya backtest, lakini pia unatakiwa uhakikishe kwamba haufanyi gambling. Jambo lingine la msingi sana ambalo unatakiwa ulizingatie ili uweze kuichukulia trading kama biashara ni kuhakikisha kwamba una survive. Lazima usurvive. Survival hiyo ni ndoto ya biashara yoyote ile. Kusurvive kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Lazima uhakikishe biashara inasimama na inakuwepo kila siku, watu wakija kwenye biashara wanaiona, wanaikuta. Ndio jambo la kwanza na la msingi. Kwa hiyo kwenye trading lazima uhakikishe unabadilisha timetable yako kutoka kwenye get rich quick, yani kupata utajiri au kupata pesa kwa haraka haraka, timetable yako ije kwenye pesa kidogo kidogo ama faida kidogo kidogo kwa muda mrefu. Hapo ndo utaweza kukuza capital yako na utaweza kukuza akaunti yako. Hiyo ndo njia kwenye mafanikio kwenye hii biashara. Wanaita the power of compounding. Compounding kwa maana kwamba kudouble profits. Leo, kesho, kesho kutwa una double profit. Lakini ukitaka kupata profit kubwa ndani ya siku moja tu ya leo, manake hapo unafanya gambling na hapo utakuwa tayari trading unaiendesha kama gambling. Lakini ili uweze kuiendesha trading kama biashara, lazima ufuate sheria zile zile ambazo mfanyabiashara anazifuata. Unaona? Kwa hiyo always make sure una survive kwa ajili ya siku inayofuata. Na ili usurvive kwenye hii game unatakiwa uwe na mentality ya kutengeneza faida kidogo kidogo ndani ya muda mrefu. Lakini ukiwa na mindset ya kupata pesa kwa haraka haraka, manake utaondolewa mapema sana kwenye game. Kitu kingine cha msingi sana ambacho kitakusaidia wewe kuweza kuichukulia trading kama biashara ni kuhakikisha kuwa una focus kwenye big picture. Lazima uangalie matokeo makubwa ndani ya muda mrefu. Usiwe unayumbishwa na matokeo madogo ndani ya muda mfupi. Hakikisha unaangalia big picture. Ndio maana hata kampuni hizi za kawaida zinakuwaga na mission pamoja na vision. Kwa nini unakuwa na vision? Lazima wawe na picha kubwa, yani vision kwao ndo big picture, kwamba wanataka kampuni yao iende wapi au ifike wapi. Wewe kama trader pia unatakiwa uhakikishe unakuwa una mission na vision. Mission yako wewe ni kuhakikisha unakuwa una apply strategies unapokuwa unaingia kwenye trade, una apply risk management. Lakini vision yako wewe lazima iwe ni kuangalia big picture, kwamba ndani ya mwezi unafanya analysis ya kuangalia performance ya trade zako ndani ya mwezi au ndani ya wiki. Lakini usiangalie performance zako ndani ya siku moja au siku mbili ukaona kwamba labda umelose sana. Hiyo inaweza ikakupelekea ukapata fear au greed, ukakaribisha hizo hisia mbili ambazo zinawayumbisha traders. Kwa hiyo ukitaka kuichukulia trading kama biashara, always lazima uhakikishe kwamba, lazima uelewe kwamba matokeo ya muda mfupi au short term results zinaweza zikawa randomly na zinaweza zikawa disappointing sometimes. Ukiangalia performance ya siku moja au siku mbili inaweza ikakuchanganya, kwa sababu kuna siku nyingine unaweza ukaperform vibaya sana. Lazima uhakikishe kwamba unakuwa una big picture ambayo ni vision ya akaunti yako au ya biashara yako ya trading, kwamba unaangalia performance za trading zako au performance za biashara yako kulingana na timetable labda ya mwezi au kulingana na timetable ya wiki. Hiyo ni juu yako wewe mwenyewe, utachagua, utaamua unafanyaje, lakini hakikisha unakuwa unaangalia performance kwa wiki au kwa mwezi. Lakini usiwe tu umetrade leo Basi umemaliza, ukaona umewin leo, basi ukaona umemaliza, au umetrade leo na kesho ukaona umelose, basi uka give up, ukaona kwamba trading ni kitu kibaya kinanifelisha. Lazima uhakikishe kwamba, na ndio maana nilisema kwamba lazima uwe na capital itakayokuwezesha wewe kusurvive. Umeona, kusurvive maana yake ni kwamba ili baadaye unaanza kupima sasa performance baada ya wewe kusurvive kwa muda wa mwezi, unapima performance za mwezi mzima kwamba umefanyaje, umefanya vizuri au umefanya vibaya. Kama umefanya vizuri au vibaya, unaangalia strategy ambayo ulikuwa unaitumia, uiongezee nini au uipunguzie nini. Hivyo ndo jinsi mtu anavyojifunza na jinsi mtu anavyokuwa kwenye biashara ya trading. Jambo lingine ni kumanage risk. Lazima uhakikishe kwamba unakuwa una riski kiasi kidogo sana ili kutengeneza kiasi kikubwa. Risk to reward lazima uweke 1:2 au 1:3 risk to reward ratio, kwamba una riski kiasi gani ili utengeneze kiasi gani endapo trade ikienda upande wako. Umeona? Kwa hiyo always make sure unakuwa makini sana kumanage risk na kuhakikisha kwamba unakuwa una reasonable stop loss pamoja na take profit in place unapokuwa unaingia kwenye biashara yoyote ile, unapokuwa una place order zako. Katika mambo yote haya ukiyazingatia na ukiya apply kwenye trading zako, basi moja kwa moja utakuwa unaichukulia trading kama biashara, na trust me itakufikisha sehemu ambapo unahitaji kufika, kwa sababu ndo msingi wa trading. Lazima kwanza uichukulie kama biashara, alafu haya mambo mengine ya mbinu, strategies, psychology ndo yanayofuata. Asante sana kwa kufuatilia video yangu. Make sure una like, una comment, una subscribe ili tuendelee kuwa pamoja na ili uendelee kupata contents.